Mashindano ya Standard Chartered Nairobi Marathon yalivutia zaidi ya washiriki 21,000. Kati yao kulikuwepo na mwanafunzi wa kidato cha tatu Peter Kuria na mchezaji wa tae kwondo William Gichini. Wawili hao walivutiwa na riadha. Victor Ogalle na taarifa hiyo.
Kati ya washiriki 21,000, wanaume 4,300 walishiriki mbio za kilomita 10, akiwemo Peter Kuria Shege ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya River Jordan katika mtaa wa Zimmerman. Azimio lake kuu ni kuwakilisha Kenya kimataifa.
Hata nikienda kambi nikikaa kama one week still nakuja position mzuri, grade mzuri.
Kwa Kuria kuwa mwanafunzi na mwanariadha chipukizi kwa wakati mmoja halijakuwa jambo rahisi.
Kuna walimu wale watambui talanta na kuna wale wanatambua, wanasema kila kitu ni masomo. So lakini nikikaa hata mi sometime give up sometime naona natupa vitu mingi, kama unaona kama next year niko form 4.
William Gichini aidha sio mwanariadha, lakini alishiriki mbio za kilomita 21 akiwa na matumaini ya kutwaa taji hilo. William ni mchezaji wa taekwondo na aliandikisha muda bora wa dakika 74.
Mwili yangu si mbaya vile, manake hata kufunguka kwa mwili bado tu iko sawa, lakini vile tu kama kwa self defense siwezi nikaacha ile taekwondo, nitaifanya tu kwangu, kwa familia yangu na watoto wangu pia.
William amewahi kuwakilisha Kenya kimataifa katika taekwondo na mwaka jana alishinda nishani ya shaba katika mchezo huo mtindo wa power breaking jijini Addis Ababa nchini Uhabeshi kwenye mashindano ya bara Afrika.
Kila mtu ako na talent yake. Kuna watu wanaingia kwa masomo, that is why we have the politicians. Kuna watu wako kwa sports na sports ni mingi pia.
Mbio hizo za Stanchart Marathon huandaliwa kila mwaka mwezi Novemba. Victor Ogalle, KTN Michezo.